Nimefuatilia vyema sakata la Aziz Andabwile na Yanga, nimebaini mambo machache. Kwanza, Yanga walikuwa wanadaiwa na suala la deni hapa kwetu sio shida, lakini lazima malipo yafanyike. Lakini nimebaini kulikuwa na mawasiliano hafifu kutoka kwa upande wa mchezaji na klabu, maana hata aliyesema ni msimamizi wa mchezaji alionekana ana taarifa chache kuhusu mchezaji wake. Hata mara Yanga walikulipa ilionekana msimamizi hakuwa na taarifa za malipo. Kwenye kanuni hapa ndipo kulikuwa na makosa, na naweza kusema vilabu na wachezaji wanapaswa kuwa makini mno. Kanuni ipo wazi sana pale unapokuwa na meneja, ni lazima huyu mtu atambulike TFF na barua rasmi ya mchezaji iende klabuni. Sasa kama meneja hakuwa anatambulika kama ndiye anayemsimamia Aziz Andabwile, haya ni makosa kikanuni, hivyo alikuwa anakosa uhalali wa kuzungumzia deni. Ila kama alikuwa mwanasheria alikuwa anaweza kuongelea tu shauri katika muktadha wa kisheria, japo bado lilikuwa haliondoi hoja ya msingi kuwa deni lipo na linapaswa kulipwa. Mwisho niseme kama kanuni ipo na shauri wachezaji wawe specific wanapoingia mikataba. Kama mtu ni meneja, kanuni ya kuwa meneja ifuatwe. Kama ni mwanasheria anapaswa kujulikana pia, na kila mmoja anapaswa kujua majukumu yake ya msingi. Klabu pia zinapaswa kuwaambia wachezaji juu ya namna gani watalipwa madeni yao, na inapotokea delay yoyote ni lazima ifanyike mawasiliano rasmi ya kujulishana ili kupunguza damage au damage inayoweza kutokea katika mazingira ya pande zote mbili. Mtazamaji wetu wa Neli TV, endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Pia allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tu tunapoweka taarifa zetu kwenye chaneli yetu ya Neli TV. Cha muhimu kwako wewe mtazamaji wetu ni wewe kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje na mipaka ya Tanzania. Nilikuandalia kusomea taarifa hii ni mimi Sport Lady Queen Lizzy. Hadi wakati mwingine, bye bye.